Amen. Tujue ni kitu gani tunafaa tufanye. Hagai 1 kuanzia 3. Hagai
Amen.
1 kuanzia 3 inasema nini?
Ndipo neno la Bwana lilikuja kwa kinywa cha nabii Hagai.
Ndipo neno la Bwana. Hebu sikiza, sikiza. Au imekuja kufanya nini?
Ndipo kinywa cha nabii kilikuja kwa ndipo neno la Bwana lilikuja kwa kinywa cha nabii Hagai kusema, Je, huu ndio wakati wa ninyi kukaa katika nyumba zenye mapambo ya mbao, iwapo nyumba hii inakaa hali ya kuharibika?
Bwana Yesu asifiwe. Hakuna rangi. Lakini kwa nyumba yako na wakati kama unailipia haina rangi. Ndio unaulizwa ni swali. Je, ni haki hiyo? Wangapi wanasema si haki? Basi kama unasema si haki, si uko tayari kuchanga ili ya kwamba kila kitu kikae shwari? Amen. Alafu ukiendelea inasema nini?
Je,
Sasa je, ndio umesimama tena?
basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu
Kitu cha kwanza tutafakari njia. Je, tusitafakari tu hizo njia. Endelea.
nyingi mkavuna kidogo.
Kwa sababu hakuna kidogo. Unaweza pata mshahara mwingi lakini ukaishia tu hivyo, pesa ikaishia hivyo. Amen. Alafu unaweza toa fungu la kumi kanisani, lakini kwa sababu ukisikia kama kuna mjengo hapo kanisani wewe hushiriki. Sasa unaona ile pesa nayo ile madhabahu haijapata kwamba kuna madhabahu ulijenga ama uliweka stamina kwa madhabahu ama kulikuwa na msingi wa Mungu katika madhabahu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaelewana? Amen.
Amen.
Sasa ndio maana tunaambiwa ya kwamba mliweka, lakini mliweka nyingi mkapata kidogo. Kwa sababu gani? Endelea.
Mnakula lakini hamshibi.
Na wengine tu ni walafi, lakini ni kila sahihi sana. Yaani sahihi saa ngapi? Saa sita kasoro, si ndio? Akila saa 5, saa 6 ana njaa. Sababu amepewa roho ya kumaliza chakula. Hata kama anapata pesa, lakini pesa haikai kwa sababu yeye mwenyewe ni mlafi. Jana njaa hapa sasa kununua papa. Unakula lakini hakushibi. Yaani inamaanisha hivi ya kwamba unapata kitu lakini hutosheki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio upate, unapata lakini hautosheki.
Maanake unakipata na magonjwa yanakuja inasafirisha hiyo. Amen. Kwa sababu hauna utetezi kwa madhabahu.
Alafu
Mnakunywa lakini hamkujazwa na kinywaji.
endelea.
Mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto.
Bwana Yesu asifiwe. Saa zingine unaweza vaa wewe uonekane ni mzuri, lakini kile vile unatoka kwa nyumba hata kuna mtu anakwambia kwa sababu umepewa roho ya maana. Kajine kasura. Kinunua nguo mpya ukaenda kuiweka pale, naye anasema na mimi nimependa hii, anauma kidogo. Unasema sijui ni panya ama ni nini, kumbe ni roho, kwa sababu mwenyewe huwajibiki. Amen. Endelea.
Na yeye apataye mshahara apate mshahara ili kuutia katika mfuko uliotoboka toboka.
Wangapi wameajiriwa hapa? Unafanya kazi kama mwaka. Amen. Wengine umeajiriwa unafanya kazi zingine hapo, lakini unapata pesa. Lakini ukipata hiyo pesa unaiweka ya kwamba unaweza kumjengea Mungu madhabahu. Ukisikia neno la Mungu likikutajia unasema mapasta ni wale wale waizi. Kumbe mwizi ni wewe unaibia pale Mungu. Haujui kama wewe ni criminal. Robbery wewe. Afadhali wale mateja wanakuibia wewe, wewe unaibia Mungu. Sasa hapa mteja na wewe ni mtu tu. Eh?
Mwizi. Tena mwizi wa kiroho. Yaani ukifika hapa uko hivi. Kama ni kibagi natafuta hiyo kiangalia, umekuwa kama kipofu. Bwana kama kipofu anaangalia hivi, anaona hii ni shilingi 5, anaregesha tena. Hii ni 10, 20. Anaregea tena, ile 5. Yaani unakafinya finya. Yaani kuna wengine wanajipanga wakiwa wapi? Nyumbani. Amen. Anajipanga akiwa anafinya, anasema hii 50, hii ni ya sadaka, hii ni fair. Amen. Yaani kama kuna 50 kati anasema hapana, pale kanisani tuwezi toa 50 mpya. Hii ni ya kutoa. Alafu anaona kama kwani nimeweka 100, anarudia tena anaangalia. Oh, kumbe ni 50. Yanakuja. Sasa hata akienda kwa mfuko anajua hiyo nimeshika ndio hiyo. Hakuna nyingine itatoka. Amen. Unajua wengine wanajitayarishia hapo kwa mlango ama kwa njia ama kwa nini. Anajua vile watakuadhibu. Unaona kupiga na yeye anafanya nini? Lakini ukijiachilia na yeye anafanya nini? Anaachilia baraka zake. Malipo ni hapa hapa. Kwani unaona ni mbali? Pesa kwa mahali mfuko umetoboka. Hiyo pesa itakaa wewe. Sitafanya nini? Ukiweka kwa Mungu hazianguki. Lakini ukiziweka kwa mahali ambapo si kwa Mungu, kweli zinaanguka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nadhani tumesikia kitabu cha Hagai. Inaongezea neno. Haya.
Na hivi zitafakarini njia zenu, pandeni milimani mkalete miti, mkajenge nyumba, nami nitaifurahia.
Anasema nini na wewe?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pandeni milele.
Amen.
Wewe sasa hivi tukikutuma porini hautaenda.
Yo.
Amen. Kisha hapa. Haleluya. Hiyo ndio riziki yako wewe.
Amen.
Ya kwamba tuchange ili tumjengee Mungu. Na hapo mahali atafurahia. Wakati Mungu anafurahia atakufurahisha hata wewe. Haleluya.
Wakati Mungu akifurahi, kumbuke Mungu anaangalia yule amemfurahisha. Amen. Akijua ni wewe atakufurahisha. Amen.
Amen.
Kumbe Mungu naye kumbe ukisimama vizuri na kazi yake anafurahi.
Amen.
Lakini ukisimama vibaya na kazi yake, unaweka pale mifuko ya kutoboka toboka kazi ya. Unajua kuna watu wengine hapa watu wangu, basi wewe bana, tumejiunga na nini? Basi haya. Sema wanangu, hata najuta kuingiza hapa. Sasa Mungu naye anajuta kuachilia hiyo baraka pale mara ya kwanza. Afadhali angekaa maisha ya kuteseka kabisa. Kama teja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukijuta ujue Mungu ndo anaondoa baraka. Na mwingine nilimsikia akisema kuna siku nilitoa sadaka yangu, nilikuwa sina hata kipande cha sadaka nyumbani. Nilitamani nirudie ile sadaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya, naye Mungu akawa mwaminifu. Alipotoka kwa nyumba akaja akaokota ile ile pesa ambayo imetoka. Na ikawa ndio mwisho. Yaani Mungu amemrejeshea na ikawa ndio mwisho wa kupata pesa. Mpaka akarudi hapa tena pesa. Sijui niweke kwa nguvu ivunjike. Amen. Kwa sababu hiyo ni laana unajitakia. Fanya kazi ya Mungu tena ujute. Na Mungu ajute.
Amen.
Tujenge nyumba ya Bwana.
Nami nitachukua.
Kwa maana watu wanakuja kufanya nini hapa? Kutukuza nani? Na wewe ambao umejenga, si Mungu atakufurahisha zaidi. Sasa ni haja gani niweka?
Leo.
Amen.
Amen.
Basi mbarikiwe. Na tukienda kwa kipindi.
Amen.
Nadhani umeelewa. Nimekwambia Israeli toa hii bana.
Afufu masa. Kama vipi sawa?
Hivyo ndo kumekucha basi.
Yeah. Ndio masa, lakini hatujaamka mwanangu. Wajua tena akili zimelala masa bwana.
Mizigo.
Oya.
Usiweke sauti kubwa.
Kizibo waitwa na maza bana kizibo.
Itolewe mwanangu, kuku itolewe manyoya, mida ndo hii.
Lakini habari ya siku kabisa.
Unalalala mwanangu. Kaa chini kizibo bana, sio mimi ndio kamanda. Mwanangu nikikuita kizibo sema konki, kizibo, kizibo, kizibo kwa macho mwanangu. Au sio? Oya Msuba, dude litembee mwanangu.
Oyo.
Toa manyoya mwana, mida ndo hii.
Wapi
Mara hiyo hiyo.
pasta mwanangu, pasta mwanangu, mida ya wanga. Si unajua tena wale ambao hawajaelewa wanapita sai sai pale, tuchukue simu bana. Watu hawake simu mwanangu. Oya mwanangu, oya Msuba, fanya pasta mwanangu, nitakuchenjia mwanangu. Alafu kizibo nakwambia wewe pasta pasta, usiwe kama juzi kitaani pale.
Amen.
Mtu anapita na tango alafu analala tunalalala, basi sio nyumbani mwanangu, sio? Umetoka nyumbani umekuja mjini hapa, au sio?
Iwashe mwana, hiyo kizunguke.
Oh.
Oye, toa nari.
Oya, dingi anzishe miama, anzisha dingi.
Kosea lakini
Tuko chonjo.
Hicho hicho.
Oya, dingi, dingi, dingi,
Dingi.
Dingi dingi
dingi, dingi,
Kitu kali ya kuchoma
dingi
dingi,
mama.
dingi dingi.
dingi.
Oh.
Dingi inakuchoma.
Napendeza. Oya, dingi, dingi,
Inakuchoma hiyo.
Wewe.
dingi.
Oya,
Hebu ngoja. Pigia Yesu makofi. Wewe, usizime wengine. Usizime. Watu waendelee.
mwana, maana kumekucha, mida ya wanga hii mwanangu.
ndio maana yake.
Sio bosi.
Fanya pasta mkubwa mwanangu, sikia kitu kinanitetemesha.
Dingi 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 dingi.
Kuchoma mama yo kali.
Dingi
Oya,
dingi
Kali.
dingi wapendeza bwana.
zinashika.
Ah, kitu kali.
Kama vipi basi kitu kishuke huko chini mwanangu.
Wajua hii kitu nilitoa.
Haya, wamefungwa na hamsini, wameambiwa
Mwana mwana.
Oya mwanangu, pasta pasta bana, rosto noma mwanangu.
Naloka. Simaindi.
Arosto mwanangu, nahisi kutetemeka mwanangu. Oya mwana, unakula mpaka unaanguka mwanangu, takuchinjia mwanangu, fanya fast.
Wenyewe
Simaindi, mbona kwa hivyo tena?
kali. Kali.
Oya
Kali ya.
Katika mwana jika.
wasiendelee tena, mimi naweza endelea.
oya mwanangu,
Ah, mwanangu umelipiwa, wacha kuongea sana.
pasta pasta mwanangu, pasta pasta.
Ndo maana
Oya, kitambaa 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 basa.
Bosi okompa.
Pasta pasta mwanangu, kuna wale ambao wanapita bwana, tukapate mapunga.
Wewe, huyu jamaa amesema kuna nyimbo za Rose Muhando utawawekea. Yeah? Wewe umefanya nini kama una nyimbo za Rose Muhando hapo? Wewe unaweza kukosa faini sasa huko hapo. Watu wanasema ni mtozo faini huyu DJ. Eh? Una bahati, wengine hawataki kuwachinga. Una karoho kama karoho ka Mungu ndani yako. Lakini ungeinulia mkono ungekiona cha mtema kuni. Haya, wacha ni waekee nyimbo hapa, tuko kwa mchezo. Haya, haya, wewe wanaambia usiwekee muziki, wachie. Wewe kaa chini hapa, utoe pesa nyingi sana. Kaa chini, au aendelee ama wabaki hivyo kama sanamu. Haya, endelee.
Mida ya wanga.
Kali mwanangu kalinunua wapi dude ila nichoma.
Oe, oe, mida imeenda, ruti ni gani?
Oya, kizibo bwana, we kizibo.
Na mimi nataka.
Masa malizia, masa malizia bwana.
Dingi.
Msuba.
Mwana
Oh,
Oya,
ruti ndo gani dingi?
oya.
keni kitaa bwana.
Au sio?
Au sio masa?
Yeah.
Mara hiyo hiyo.
Oya msuba.
Ah, wewe.
Macho maana mwalipia hii. Awatolea mahali.
Tulieni. Haya. Wewe wacha kuangalia wengine wewe. Haya. Haya.
Wapi ngotino?
Twende. Twende. Wewe
Usipoteza vizuri unakupa faini.
kiongozi wa mama amepatikana. Aje akombolewe na mzee wake yuko wapi? Sisi tutacheza mpaka jioni. Haya haya. Kama na wamama wako wakukomboe hao wamama wanaoongoza. Haya. Ah, bado uendelea kuchanga, ukifika nitasema. Umeamua kupumzika lakini bado. Haya, una bahati unaenda hivyo. Bado mama, haya haya. Haya mama kukomboe, bila hivyo utacheza mpaka asubuhi. Ah, wazee, una bahati wewe, una bahati. Haya, pumzika.
Matendo waendelee, alafu tuendelee.
Oh.
Oya.
Kumekucha bwana,
Ndio maso
Ah.
Ah?
mingi.
chua kime
Wewe umeambiwa
Ziba mwanangu, hata mimi nataka upeja.
konki
Oh.
Oya.
Oh.
mida ndo hiyo mwana,
Oh, sio.
Au sio maso?
Eh.
kieni kitaa.
Hata ukisema tuletee utumbo tutakuletea maso sisi.
Wacha kosa.
Kwa hivyo basi mida
Nakwambia hata
Oe.
yenyewe
ukisema tuletee matumbo ya mtu tunaleta maso.
Sikia mwana kizibo.
Oya.
wekeni wanangu,
Tunaanza na left, tunamalizia na right. Ndo mida, twende zetu.
Tunaenda.
Madha, ngoja hapo.
Oya wana. Oya.
Mama naambiwa
Oya.
Oh.
waizi hao mwizi.
Oya. Oya. Mbona kitaa kulisigi?
Oe, mbona pole pole tena?
Oya msuba.
Oe.
Msuba.
Ah. Watu wa matumbo nyinyi.
Oya kisibo.
Oh.
Kama vipi umeona do?
Ah, oe, cheka.
Unawaona unawaona wanainua sasa hivi hivi visimu vyao.
Tulia, tulia, tulia. Tulia, tulia. Oh. Oe.
Unajua neno la Bwana 6:19.
wewe mtumishi unasema nini bila kuangalia Biblia?
Basi kwa nini tufanye dhambi?
Umeandika nikirejelea ile neno tena wewe.
Tufanye dhambi kwa nini? Tufanye dhambi.
wajua maisha yenyewe.
Wewe umeambiwa kwanza umekosa kuona suti. Unakaa kinyonge wala mateke sasa hivi. Amen. Ale mabao. Ndio una bahati na kuna watoto wengine wanaongea neno la Mungu mambo ya Mungu.
Linatoa watu mbali.
Kweli
Hata mimi linanitoa mbali. Nilikuwa na dhambi.
umeambiwa wewe umeambiwa ulikuwa na dhambi. Umeambiwa muangalie. Hapo. Sasa inuka na neno. Mimi nafasi za wewe umeambiwa hii Biblia unasoma sio. Wewe una faini wewe. Faini yake ni ambayo. Umeambiwa uendelee.
Bwana Yesu.
Wewe umeambiwa usome na mguu mmoja kama wewe umeambiwa tulie hivyo. Umeambiwa tulie hivyo magaza wakuja wacheze mpaka wamalize miezi minane. Magaza ingieni. Madarasa umeambiwa mtulie. Huyu aendelee. Endelee. Endelea.
Ya nini tufanye dhambi? Mimi pia nami nilikuwa huko na saa hii ni mtumishi wa Bwana.
Endelea.
Usinizushie mtu wangu,
Lakini mimi nakwambia neno ndo linakomboa.
neno gani?
Neno ndo linakomboa. Sikiza mtumishi wa Bwana.
Wajua nyi watumishi wa siku hizi bwana ni hivyo hivyo tu,
Wengine hawafati neno, lakini mimi nafuata neno. Ndio maana nakupa hicho kifungu cha Warumi kwa jinsi ya kibinadamu. Hicho kifungu chote ni kizuri, Na utakomboa hata wengine kwa jinsi ya kibinadamu.
Lea basi mtu wangu,
No. Vile viungo, yaani unaambiwa vile viungo mlivyovitoa, vile viungo mlivyofanyia uasi.
Unasikia au mambo kile kitaka endelee na vilungo, wewe njoo mkomboe vilungo. Aendelee. Vilungo utakipanga. Kwa sababu na kichwa ukitaja vilungo. Maana hicho kichwa ni kilungo pia.
nielezee basi mtu wangu, sunana mida yenyewe hii.
Hata mimi ingekuwa, yaani kama vile unakuwa Tanzania unavuka Kenya. Sasa hili neno linatoa mtu kutoka Tanzania anavuka Kenya. Yaani ukiwa kiungo kibaya unaweza badilika neno la Bwana.
Nisomee basi.
Unaona hata Yesu mwenyewe wale wavuvi walikuwa wanavua.
Wewe umeambiwa huyo tu ndio unaongea naye inuke, umjue urefu wake. Ongea naye ukiwa umesimama.
Kuna wengine walikuwa wavuvi kama kina Yakobo.
Eh? Wewe umeambiwa mahubiri sio watu. Wewe umeambiwa huyo mama hakuja kanisani mwenyewe unakimbia pale sasa.
Bwana Yesu apewe sifa.
Eh.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Unajua ya kwamba mtumishi wa Mungu akiingia mahali, huo uwepo wa Mungu peke yake unaweza ukakuokoa na ukawa mtu mzuri kabisa. Nikupe mfano.
Wewe mbona mimi naona sura nyingine tu hapa zinawajibika. Na hizi zingine zinazoniangalia tuwatoze faini wale ambao watoi, si ndio? Si ndio? Wewe umeambiwa cheze vizuri mzuri. Ah? Wamelipa. Wewe. Wewe. Wewe,
Mwambie mwenuke tena mbio mfanye kazi zenu zingine. Fanya basi. Haya baba.
Oya wanangu,
Wacha mama ameamua kupokea Mungu kwa mifuko yao kwa sababu hizi pesa. Ai, fanyeni haraka mtoke hapo.
oya wanangu, sasa inabidi muelewe tu, maana hivi vilikuwa si vitu vya kawaida. Yule mtumishi amekuja amenihubiria, hata mimi nimebadilika. Inabidi tubadilike wana, tumtumikie Mungu.
Maosi. Hamuna
Wewe umekuwa kama mna kazi ya kufanya muende mbio sana.
Uko tayari mama
Wewe nyamaza. Macho 10. Eh? Mambo matendo yetu mcheze praise.
mateja wote.
Kama mmeokoka mcheze. Wewe waekee wacheze. Wewe. Twende. Baba. Kama kwa umeelewa? Amen. Simemwona kijiji. Wanamcheza naye. Haya. Ah, njoo. Ngoja. Njoo hapa wewe. Mama mwezi kukaa hivyo. Kutoka ah, mama wewe uende, mama uje tena. Ah. Huyu acheze. Ah. Mama umeamua kae na mtoto wako anampenda. Eh. Mama akae. Mama unaamua rudi hapa.
Haya.
Ah? Arabu. Ah, kae.
Mama njoo. Kuna kismati sana. Mama kae. Ah, mama kae. Mambo waende uje hapa. Unaambia wewe ucheze naye.
Haya, sakata.
Wewe nenda. Ndio.
Eh?
Nani njoo. Acheze mtoto. Sawa.
Cheza mtoto.
Ah.
Wewe, wewe. Inuka ama nikunywe. Pale. Twende. Katika. Twende. Twende kabisa. Twende. Weka. Toka. Weka kae mama vice wetu. Cheza.
Mama, mambo cheze, si kwa hivi. Umetoka kwa cheza baada ya kuruka hapa tena. Wote mkae chini tena mnyamaze kimya. Mwangalie tu macho.
Ah, ukakae chini kule, sio hapa.
Wewe mwambie nakuwa mkaifu. Yaani wewe unaambia kamera zote ziangalie hao watu wote. Waendelee. Ah, mnaambia mtoe pesa waendelee. Toe pesa waendelee. Wewe, mnaambia mcheze Kikikuyu. Mcheze Kikuyu. Nacheza mtingishe Kikuyu. Kikuyu. Eh. Wewe umeambiwa hiyo Kikuyu yako utoe hapo. Tena unakuwa kikomboe na 200. Haya, Kikuyu iendelee. Makofi kwa msingi.
Chezeni.
Wewe. Mambo mateja wafanye msamba hapa, waibe simu zote wazilete huko.
Wewe, kwa kucheza na viuno. Haya.
Wewe. Mambo mwendelee. Mambo nyinyi mkae hivyo hivyo, msicheze, msimame na wacheze.
Njia ya mkato hiyo.
Stop.
Na njia ni hii.
Uendezeni ukapata shilingi. Hebu weka nguvu huko, uone mtu amepata.
Kashigaya, naongea na mizimu ya Kisikaskire.
Wewe, hebu ngoja, ni kama unashuka ama
Yako leo mizimu, mizimu yako leo, mizimu yako koro, mizimu, mizimu yako. Kale sasa, nimekuja tena mzimu wangu, naongea na mizimu ya kaskazini, magharibi, mwa kusini, mwa nyika. Nimekuja tena, mtoto wa msichana akipita hapa,
wewe
mtoto wa msichana akipita hapa, aume mwili mzima, anza kuumwa na magoti, kiuno, kichwa, miguu, magoti, kila mahali, sehemu zote. Mizimu yangu nimekuja tena, naomba mnisaidie.
wachawi wanashuka.
Mizimu yako leo, mizimu, mizimu yako leo, mizimu yako leo.
Anachukua, anaweka wa.
Ah. Wewe, niambia.